Dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation. Je te bénirai, je rendrai ton nom grand. Tu seras une source de bénédiction. Amen. Abrahamu anapata kibali. Abrahamu anapata faveur. Faveur iko kitu yenye iko tofauti na droit. Mungu anamwambia, nitakubariki, nitafanya jina lako kuwa kubwa, nitakufanya kuwa source de benediction. Wasikilizaji wapenzi, kibali ya Mungu iko terrible, faveur ya Mungu iko terrible, kwa sababu haiko faveur ya mwanadamu. Wakati Mungu anapokubariki anakupatia yenye inaitwa faveur. Faveur ya Mungu haiko kama faveur ya mwanadamu. Hata walozi wote wa Mkongo wamejimobilize kusudi waweze kutatiza maisha yako, kusudi uweze kufariki. Hata wajimobilize hawezi kuweza, kwa sababu uko na faveur ya Mungu. Kwa sababu faveur ya Mungu iko juu yako, hawawezi kukuweza. Ndiyo maana somo yetu ya jioni inasema wakati Mungu anaamua kukusaidia, wakati Mungu anaamua kwa faida yako, wewe ni mubarikiwa. Pesa siyo baraka, nyumba siyo baraka, lakini ile ni matokeo ya baraka. Tunasema pesa siyo baraka, nyumba siyo baraka, gari siyo baraka, lakini hizo ni matokeo ya baraka. Baraka haionekani, baraka haiko visible kwa macho. Yenye inaonekana ni matokeo ya benediction. Konsekansi ya benediction njo tunaona, njo tunasema huyu mtu ni mubarikiwa. Wakati wewe ni mubarikiwa, kila kitu yenye unaomba unaipata kwa sababu uko mubarikiwa. Kama uko na besoin ya gari utapata, uko na besoin ya kuponeshwa magonjwa utapata, uko na besoin ya kila kitu yote utapata kwa sababu uko mubarikiwa. Wakati unapoona mtu kila kitu yote yenye anaomba anapata, jua ya kwamba huyu mtu ni mubarikiwa. Mubarikiwa iko na kitu moya yenye inaitwa faveur, kibali. Kibali ya Mungu ndio yenye mubarikiwa iko nayo. Sasa utajiuliza, kibali hikyo kinapatikana namna gani? Tunapata hiyo kibali? Hiyo kibali tunaipata par engagement yako wewe na Mungu. Wakati umesema ninaokoka, ninapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, uelewe ya kwamba umepata kibali ya Mungu. Ujue ya kwamba faveur ya Mungu iko juu yako. Sie wakati tunapookoka tunakosa vile tunafanya simple geste, sa vile hata havina maana. Lakini wenye wanaelewa hii system ni watu wenye biko mu monde satanique, kwa sababu wanajua we mwenye umepokea Yesu Kristo umepata yote katika yote, umepata yote kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Ndio maana wanakutatiza, wanakutetemekesha kusudi urudie nyuma. Ndio maana utakuta watu wa moya wa moya senya naokoka najikuta maisha inakuwa difficile, tena très difficile. Juu ya nini? Juu ya shetani kuna mutisha. Unaona mtu ananja ajiuliza aseme mbona senye nilikuwa muzambi, nilikuwa niko najipatia hata hii folare malgré nilikuwa nipata mkigange kyangu, mais sikukuwa nakosa franga. Mbona senye nilikuwa maisha ya zambi sikukuwa nakosewa? Akose nisha amua mubaya, akose niliamua mubaya. Juu ya nini? Juu shetani anayua omwani mutatize labuda atarudia nyuma. Juu anayua umepata yote. Anajua kwa sababu uko na engagement na Mungu. Kyokyote kenye unapashwa omba Sharti Mungu akikupatie. Ndio maana shetani anasumbuka sana. Wakati uko mubarikiwa, uko na engagement na Mungu, walozi hawezi kufanya kitu. Hata uwakute na wiko nacheza usiku, hawawezi kukufanya kitu, kwa sababu wewe uko na faveur ya Mungu, kwa sababu wewe uko na kibali mbele ya Mungu, hawawezi kukufanya kitu, kwa sababu faveur ya Mungu iko juu yako. Mungu anasema hata amuru mguu wako kujikwaa, car tu as du prix à mes yeux, kwa sababu wewe uko na bei mumacho ya Mungu. Mungu hata permettre mgulu yako kujikwaa. Hiyo neno ambayo ninasema inapatikana katika Isaya sura 43 mstari wa kwanza mpaka 4. Mungu anasema we mwenyewe umekuwa na engagement naye, uko wa damani sana, kwa sababu wewe ni mubarikiwa na ujue ya kwamba faveur ya Mungu iko juu yako. Maisha yako iko glorieuse wakati uko na faveur ya Mungu. Batu wananja shangalia maisha yako, wanajiuliza mekoma vimekuwaje? Huyu mtu alikuwa mlevi mlevi, mbona maisha yake imebadilika? Amepata parcelle, amepata gari, maisha yake imebadilika kabisa. Mewe utakuwa deja unayua secret ya gloire yako, utakuwa unayua secret ya benediction yako. Watoto wa Mungu wanaishi mudunia yenye iko inconscient. Tunakutana na watu wengi wenye biko mumisère mais wanaignore. Tunakuta tana wengine biko mumaziwa mais habangaiki, habiko conscient kama biko mumaziwa. Mwenye alikuumba, mimi nakwambia, anayua pourquoi alikuumba. Na madécisions za mzuri unazikamataka wakati umekuwa conscient na misère yako, wakati umekuwa conscient na problème yako, njo unakamataka décision za mzuri. Kama hauyakuwa conscient na problème yako, ni difficile kukamata décision ya mzuri. Weye uko na problème kila siku unakunyaka madawa, il faut unakuwa conscient na ile problème yako, nasema sema hapana, siwezi endelea kukunya madawa kila siku paske niko na Mungu mwenye iko guérisseur, mwenye anaponya magonjwa. Mwana mpotevu yeye alikuwa conscient na problème yake, akasema sema hapana, siwezi endelea kuishi mwa hii maisha ya tabu ya kukula na manguruwe, ijapo baba yangu na ni tajiri, hata na wajakazi wake habateseke mwa hii niveau yenye nikwamo. Voilà mtoto wa ule mwana mpotevu, wakati alipo prendre conscience na problème yake, décision yenye alikamata, alishimama na alipata utukufu kwa sababu aliprendre conscience. Na weye kama hauyaprendre conscience ya misère yako, hauyaprendre conscience ya problème yako, hautapata kitu kwa Mungu. Il faut na reconnaître, hata niko nakunya dawa kila siku, mais niko na Mungu mwenye iko guérisseur, mwenye anaweza yote. Mungu nirévéler kama kwa hii shida yangu niweze kufanya nini, nirévéler kwa hii problème yangu nifae nini. Esther Mungu alimrévéler akasema mfunge chakula muda wa siku ngapi mutapata solution, na walipata gloire. Mungu akapata wapatia majibu. Inaomba unaprendre conscience ya uzito wa Mungu. Usiangalie uzito wa shida yako, lakini ukuwe conscient na uzito wa Mungu. Il faut unavoir poids ya Mungu. Il faut unaelewa nguvu za Mungu, unaelewa poids ya Mungu na uzito wake, pale utakuwa umepata solution. Usiangalie uzito wa shida yako.
Koma shida iko na kutesa, iko na kutraiter, usingalia ile kilo, lakini angalia uzito wa Mungu. Renfort ya madémons jamais haitakuwaka juu ya uzito wa Mungu. Hata madémons zijimobiliser kusema tunatatiza huyu mutu kiwango tutamurendre malheureux plus pauvre, hawezi kuweza, kwa sababu uzito wa Mungu uko pamoja na wewe. Kwa sababu uzito wa Mungu hawezi kuwa yule ya madémons, hawezi kuwa chini ya madémons. Nguvu ya Mungu iko juu ya madémons zote zenye zinaweza kuja kukutatiza kusudi zikurendre pauvre. Mungu wetu ni wa ajabu, na kama tunamwamini, tunaamini nguvu zake, hakika utaweza kuona akikutendea. Problème yako iko naendelea kurésister, uko na shida ambayo iko na kutatiza, mais haupate solution. Na kuambia jioni ya leo, problème yako itademeurer wakati mpaka uzito wa Mungu ushuke katika maisha yako. Kama hauyajua uzito wa Mungu, kama hauyajua elewa ukubwa wa Mungu, problème yako itademeurer shuke na nguvu yake katika maisha yako. Mungu aweze kubariki neno lake.